Sasa hapa vile vile ma kana Muhammadun, hakuwa Muhammad ni baba wa yoyote katika wanaume wenu, lakini yeye ni Rasulullah, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu na ndio mwisho wa mitume. Sasa hapa hali kadhalika hajamuita kwa jina, lakini anawaelezea watu kile cheo na nafasi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na vile vile ukitazama katika Suratu Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna sura mahsusi, sura namba 47 katika Qur'an. Sura hii imepewa jina la Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema walladhina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim kaffara anhum sayiatihim wa aslaha balahum. Sasa ukitazama katika aya hii Mwenyezi Mungu anasema walladhina amanu, na wale walioamini, wa amilu salihat, na wakatenda njema, wakatenda maneno, wakatenda vitendo vizuri vyema, wa amanu, na kisha wakaamini, bima nuzila ala Muhammadin, kwa yale yaliyoteremshwa kwa Muhammad. Hapa Mwenyezi Mungu anazungumza na hawa watu ambao walioamini wakatenda mema, masahaba na watakaokuja baada yao, na siye hali kadhalika insha Allah, wakaamini yaliyoteremshwa kwa Muhammad. Mtume hajaitwa na Mwenyezi Mungu ewe Muhammad, hapana, kaitwa, imeelezewa habari kwa kutajwa jina lake, lakini kapewa cheo hicho. Sasa haya ni maneno ambayo tunayoyazungumza kuonyesha ushahidi. Tunatolea ushahidi kwamba Mwenyezi Mungu hajamuita mtume wake kwa jina kavukavu la Muhammad katika Qur'ani tukufu. Na ukitazama katika Suratul Fath, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoeleza sifa za mtume na wale waliokuwa pamoja nao anasema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar ruhamau bainahum, mpaka kuendelea na sifa alizozieleza Mwenyezi Mungu. Sasa hapo utaona jina la Muhammad limetajwa mwanzo wa aya kabisa, Muhammadur Rasulullah. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Walladhina ma'ahu, na wale waliokuwa pamoja naye, ashiddau 'ala al-kuffar, ni wakali dhidi ya makafiri, ruhamau bainahum, lakini wao wenyewe kwa wenyewe ni wenye kuoneana huruma. Sifa zao hao wenye kumfata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa anamweleza vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi baada ya kuzitaja hizi aya kadhaa katika sura mbalimbali, ni kuonyesha namna gani Mwenyezi Mungu alivyomnyanyua cheo na daraja mtume, hakumporomosha kwa kumuita jina lake moja kwa moja. Na ukitazama katika Qur'ani tukufu utakuta kuna aya nyingi sana ambazo zinazomuita mtume kama ar-rasul. Mwenyezi Mungu anapozungumza na mtume wake anamuita rasul. Rasul manake mtu alotumwa,